Njia wameziba. Kitu gani ambacho kinawafanya waje mapema na wapanie namna hii? Sio kawaida yao kuziba mpaka barabara mbalimbali. Bwana Wanyanga, mbona umepania sana?
Kwanza tunaweza, hilo la kwanza. Alafu jambo la pili tunasubutu. Jambo la tatu ni kwa sababu klabu yetu ni klabu kubwa kuliko timu zote hapa Tanzania.
Kumbe klabu kubwa kuliko timu zote hapa Tanzania.
Kuliko timu zote hapa Tanzania kwa umri, kwenye namba na hata makombe.
Kuna baadhi ya watu jana wakazungumza kwamba kama jana leo, yani jana wanazungumza, tumeona Msimbazi amejaza uwanja na watu nje wako wengi, Young Africans watakuja kutia aibu, lakini kwa ninavyoona mpaka sasa hivi ni kama mmeshapiga comeback tayari.
Mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba popote wanaonitazama na mashabiki wa mpira wote wananitazama. Ukilinganisha Yanga na Simba ni sawa na kulinganisha mbingu na ardhi. Kwa sababu gani? Simba wao plani yao kubwa ambacho wanaweza kutuzidi sisi ni ile kauli kwamba we nakuja kunya nyumbani kwako, na kweli anakuja anakunya. Lakini mambo mengine brother, ni mbingu na ardhi.
Kwa Simba wanazidi kunya.
Simba anatuzidi kunya tu. Na ukimwona mwanaume anakuambia kabisa yuko tayari mwanaume kukuambia bana mimi naweza kunya, huyo sio mwenzako. Huyo sio mwenzako. Na watu kwa mashabiki wa Simba wapo wamejaa hivi. Na ndio maana nataka nikupe kode. Nataka nikupe kode moja hivi. Hao mashabiki baada ya kusikia taarifa kwamba hao wenzetu ni watu wakipata matokeo madogo wanakwenda kujisaidia sehemu tofauti tofauti. Mtoto wa kiume anaweza akakaa mbele, mtoto wa kike akakaa nyuma, wote wakajisaidia na wote wakaonyesha maungo yao. Sisi kesi tuliipeleka pale Kenya pale. Tuligundua hapa Tanzania kuna baadhi ya marafiki wao ni mapolisi, kuna baadhi ya marafiki wao ni wakuu wa vituo vya polisi. Kesi tukaihamisha tukaipeleka Kenya. Tulipopeleka Kenya, mtu wa kwanza kukutana naye tulikutana na mpelelezi mmoja anaitwa Almet Rupia. Tukamweleza hilo jambo. Bwana sikiliza bwana, hili jambo limekaa vibaya, tusaidie. Akasema aha, kwa hiyo tuwasaidie vipi? Wale watu wana kesi, wameenda kunya Jangwani. Ukitaka kujisaidia kuna choo cha wanaume na kuna choo cha wanaume, lakini wote wamejisaidia sehemu moja. Kwa hiyo tunaomba ikitokea kesho wamepata matokeo dhidi yenu, nyinyi si polisi, nyinyi kazi yenu kulinda raia na mali zao. Basi sisi ndio raia. Maana mwananchi ni nini? Simba ni nani? Simba ni mnyama. Sasa kati ya raia na simba unamlinda nani? Unamlinda raia. Kwa hiyo polisi wakaamua tulinde sisi raia ambaye sio ndio sisi wananchi. Wakamfunga jela Simba, na bahati nzuri na vichapo, kwa sababu pale walikonyea pale wakapiga pale makofi. Mimi niwaambie Yanga ni kubwa, Yanga ni kubwa, lakini yote tisa, usajili ambao Yanga wameufanya unakwenda kuizimisha ligi kuu ya Tanzania bara. Unajua kuizimisha? Kwa sababu kuna timu ambazo zitafungwa mwisho wa siku zitagoma, zitasema hii sio haki yetu. Peter Shalulile ana profile kubwa, ana profile ya Champions League, ameshika kombe la Champions League. Aya, niambie mchezaji ambaye ipo Yanga ameshika kombe la Champions League?
Yanga ambayo yuko Young Africans amecheza.
Narudia tena. Niambie mchezaji ambaye yuko Yanga sasa hivi amelishika kombe la Champions League. Aya, nitajie mchezaji ambaye yuko Simba amelishika kombe la Champions League. Si hakuna. Ila kwa msimu huu Yanga wanayo au hawana? Wanayo Shalulile. Kwa nini wewe unambeza Shalulile? Kwa nini wewe unambeza Shalulile?
Unapata wapi confidence?
Narudia tena, unapata wapi nguvu ya kumbeza Shalulile? Mimi niwaambie, mpaka katikati ya msimu tayari Shalulile ashafikisha bao 20. Na nyumba na kaka yule mshona viatu, yani yule ukitaka uamini mshona viatu.
Wana striker lao
Wanipe nafasi siku moja mashabiki wa Simba au viongozi wa Simba. Nizibe ile nafasi ya yule
ya Dumbia.
sio Dumbia bwana. Mshona viatu, nipe nafasi ya mshona viatu. Nikae angalau dakika 15 tu kama sijafunga magoli mawili.
Bwana
Hiyo inawezekana. Na mimi niwaambie Simba wamepigwa usajili, wamepigwa usajili wa ndani, wamepigwa usajili wa nje.
wanasema tusubiri ligi lianze.
Wakisema subiri ligi ianze tarehe 12, wataamua wao waje Zanzibar kwa mechi ya leo utakavyoiona. Wataamua leo waje Zanzibar tarehe 12 au wasije. Wasipokuja faini au kufungiwa kabisa. Lakini ni washauri, klabu yetu inakwenda kutambulisha leo mchezaji ambaye bahari itahamia nchi kavu. Unajua bahari kuhamia nchi kavu wewe? Narudia tena, bahari yote ihamia nchi kavu. Kuna raia tabaki hapa. Sasa ndio hicho kinachotokea leo.
Peter Shalulile huyo.
Shalulile ashatambulishwa kaka.
Pia kuna surprise ambayo Yanga
Kuna mtu anatambulishwa leo na sitaki kukwambia, njoo ingia ndani.
nani huyo?
Tukutane ndani huko.
Anatokea Tanzania au nje ya Tanzania?
Kaka, wewe twende ndani. Wewe twende ndani.
Huu ndo nitaukosa ni wenzenu wabunifu vibaya mno bwana.
Kamba kitaendelea. Wabunifu wamebuni nini bwana na wewe mbona bwana yeye wamebuni nini?
Wanamchola hadi Mo. Wanamchola hadi Mo.
Akili hawana.
Akili ana.
Yaani baada ya kumchola Jairuti kidogo afadhali wanamchola Mo ambaye anawadanganya kila siku.
Kwa nini? Anadanganya nini tena? Anakuambia pesa zipo kwenye benki.
Benki wapi pesa zinaka benki? Yani siku zote sikiza nikwambie ndugu mwana, hela inayotumika haikai benki. Hela inayotumika inakaa ndani, inakaa kwenye mfuko.
Watoto wataiba sasa.
Waibe wapi watoto wewe hivi wewe ndio ujue kwamba hiyo timu yao maskini. Kwa sababu wewe kama tajiri unaogopa kuweka hela ndani watoto wataiba, ina maana wewe mwenyewe maskini huna hela.
Kumbe.
Sasa wewe una hela. Mtoto hata akikuta bilioni 1 hapo hana tamaa.
Ndio.
Sasa wewe unaweka 10,000 unakuta mtoto kailamba. Wewe mwenyewe una hela unasubiri kuomba.
Mzee Mashuka. Tumeona mwitikio ni mkubwa sana wa wananchi kwa siku ya leo. Pengine mmekuja kuonesha ile kauli inayosema nyuma mwiko, si ndio?
Daima mbele nyuma, daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele, nyuma mwiko. Ina maana hamtaki kushindwa, mnataka muapprove watu kwamba Young Africans ni watu bwana.
Sisi, yani sisi ndo kama kawaida, kwa sababu sisi hatunaga jambo dogo. Na kwamba kitu kimoja leo wametukosea heshima kwa sababu wametupa uwanja mdogo. Yani ilibidi watupe viwanja vitatu ndo vingetukizi sisi kwa kumuona Shalulile. Kwa sababu wangetupa uwanja mkubwa, watupe na huu uwanja wa Uhuru, watupe na uwanja wa KMC au wa Chamanzi, na vyote tungejaza.
Yanga. Ndio.
Lakini kwa sababu kwa sasa hivi yani kwa wengi wameshindwa kusema kwamba waje kwa sababu, ila mimi nawaambia waje, ukikosa kuingia nje limefungwa bonge ya screen, imefungwa water screen.
Water screen.
Water screen imefungwa hapa na siti na sofa zipo, unakaa kwenye sofa ukai chini.
Kutoka kwenye water player hadi water screen. Wewe.
Akia mama tena wamefunga hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona umeshindwa kuingia uwanjani, kuna water screen hapa kwa Mkapa hapa limefungwa nje. Ukiona una tiketi njoo uangalie hapa, usiende mbali.
Kakae uenjoy.
Njoo ambao hata mchezaji akitoka utamuona. Sasa ukikaa kwenye banda umiza huko utamuona mchezaji saa ngapi?
Utamuona. Utamuona mdogo bwana.
Mambo gani haya?
Wana Yanga bwana. Mambo ni makubwa bwana. Tumesikia kwamba kuna surprise ambao itatambulishwa kwa siku ya leo, nikasema hao wananipanga hawa.
Toka lini Yanga kapanga? Yanga wakapanga wakampanga mtu toka lini?
Kwa wanipangi ni kweli.
Wao jana wamezima taa wakamleta msanii wa BSS. Sisi lau hizo wanawadharau mashabiki wao. Yaani wewe unasema surprise, unazima taa, unamleta yani
Ambao mlikuwa mnamuania na mnatamani leo atangazwe hapa, yule ana mkataba.
ndio nimekwambia, ndio maana nimekwambia hivi, mkataba wanaujua wao, si hatujui mkataba. Ujue nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Mchezaji kama mchezaji duniani kote, mkataba ujua anajua hela. Hivi wewe naomba nikuulize swali.
Niambie.
Kuna demu mzuri sehemu,
Ndio.
alafu mnamgombania watu wawili au watatu. Ukiwa na hela utamkosa?
Inategemea kama nakupenda.
Ukiwa na hela utamkosa? Sasa hivi wanawake hawapendi watu, wanapenda hela.
Pesa ni sabuni ya roho.
Yani sasa hivi mwanamke ampendi mtu, anapenda hela.
Soma.
Yani ukiwa na hela kwa sababu najua kabisa kwamba hata wazazi lazima atamwambia, we hapa hatupati shida.
Toa, chukua hela.
We nini wewe? Sisi wenyewe maskini na wewe unataka kuolewa sehemu ya umaskini. Sasa si dharau hizo.
Kwa hiyo tutegemee kumuona leo.
Kwa hiyo ina maana kwamba siku zote mchezaji anachokaangalia ni hela, sio timu wala na sio mapenzi.
Kwa hiyo tutegemee kumuona leo.
Wewe subiri ta. Wewe ulizima taa ukamleta mchezaji nani msanii wa BSS, si tunazima saa unamuona what a player.
Lazima hata mnamuona what a player.
Tunazima taa tunamuona what a player.
What a player.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Matumaini yako ni yapi ile kwa siku ya leo labda kutokana na mchezo ambao mtacheza kwa siku?
Mimi na imani nataka nione matumaini yaliyokuwa mazuri kwa sababu watu tumetambulisha wachezaji wazuri na watu wameongea sana. Wengine waliwakosa wakina Shalulile wakaanza kusema wazee, wengine si wakafanyaje. Kwa ndio hivyo. Kwa sasa yote kwa yote, mimi na imani wanaowabeza wanataka kuwaonyesha shughuli yao kusema kwamba sisi bado tumo.
Lakini nakwambia kama una striker Shalulile wao wanadumbia. Wanadumbia.
Wana shida.
Wanadumbia Osmani.
Wewe unataka niongee. Wewe unachonitafuta unatafuta lalooni. Hivi wewe unaweka unasema kwamba timu imepanda thamani bilioni 30, una striker kama yule?
Dumbia Osmani huyo.
Una striker kama yule? Una striker kama yule? Jamani. Yaani nchi siami.
Inchi imefanyaje? Ngumu au?
Nchi siami. La sana. Yaani nchi cha muhimu tuwe na bando. Bas.
Unawaambia nini mashabiki ambao hawajajitokeza kwa siku ya leo?
Na imani watakuja kwa sababu kama una tiketi huwezi kuangalia nyumbani wakati tiketi unayo.
Ndio.
Na hivi sasa usifikiri labda watu wanaingilia hapa. Watu wanaingilia kule, kuna watu hivi.
Kumbe.
Watu kule nyuma, yani watu wote wako kule nyuma kule. Geti la kule na kule wapi wasibu.
Kumbe sio hapa peke yake.
So hapa wanaingilia VIP, hapo wanaingia 300,000 bwana.
Kivumbi kipo kule. Kule 20,000 kule.
Uku 20,000 kule, tukutane kule.
Kutane kule.
Uswahili ni kwetu ambako tulishazoea.
Wewe. Shukrani sana mzee wa Mashuka.
Asante, asante.